Hali gani ndugu yangu, popote pale ulipo, kwa majina kama ilivyo ada na desturi yetu, Simon Mzwanda kutokea jijini London nchini Uingereza. Leo tunakuja na kipindi kipya kabisa kuhusiana na masuala ya kihistoria, na katika kuanza kipindi chetu hiki tutakwenda kuangazia taifa la Italy ambalo leo limeweza kupata nafasi ya kutufungulia eneo letu hili la matukio ya kihistoria ulimwenguni. Kwa kwanza basi, kama nilivyosema hapo awali, tunakwenda kuangazia taifa la Italy. Mwaka 1974, kitu gani kilitokea nchini Italy? Tukio kubwa na la kihistoria la kuanzishwa kwa kikundi cha kijasusi ambacho kilikuwa kimejipatia jina na umaarufu mkubwa. Jina lake lilikuwa likijulikana kama Red Brigade na kilijipatia umaarufu mkubwa sana, hasa kwa sababu kikundi kile kilikuwa kinasema chenyewe kilianzishwa kwa lengo la kuikosoa na kuipinga na kuihujumu serikali ya Italy. Kikundi hiki kilipewa jina kama Red Brigade, na matukio makubwa yalikuwa yamewahi kutekelezwa na kikundi hiki, moja ni haya ambayo nimeyataja, ni kupinga na kuhujumu jitihada na kazi ilizokuwa serikali ya Italy ikizifanya. Lakini kama hili halitoshi, walitekeleza vipi majukumu yao? Walitekeleza majukumu yao, kikundi hiki cha Red Brigade nchini Italy kilitekeleza majukumu yake kwa kufanya matukio yasiyo rafiki na mwanadamu. Matukio hayo ilikuwa ni pamoja na matukio ya utekaji, unyanyaswaji na mauaji. Matukio ambayo yaliweza kushamiri katika nchi ya Italy kuanzia tu kuanzishwa kwa kikundi hiki mwaka 1974 katika nchi ile ya Italy. Kama hili halitoshi, wakawa na kampeni nyingine kubwa sana, kampeni ambayo walipokuwa wakikukamata, ambao waliipa jina kama ni camping. Ni camping, walipokuwa wakikukamata mtu walikuwa wanakupiga risasi kwenye magoti kiasi ambacho ushindwe tena kuendelea kufanya majukumu yako ya kila siku. Kundi hili la Red Brigade lilikuwa limeanzishwa kule Italy mwaka 1974, ambapo tukio kubwa la kwanza walilolifanya hawa lilikuwa ni kumkamata Chief Inspector wa polisi ambaye alitokea jiji la Turin. Huyu bwana ambaye alikuwa yeye katika kikosi cha kupambana na kuzuia masuala ya ugaidi. Yeye alikuwa ni muhanga namba moja katika mwaka ule 1974. Lakini kikundi hiki walengwa wakubwa ni wakina nani? Kwanza ni raia wa kawaida wenye kuiunga mkono iliyokuwa serikali ya Italy ya kipindi hiko mwaka 74. Lakini kama hiyo haitoshi, pia wafanyakazi ama wahudumu katika idara za serikali, hao ndio walikuwa wahanga wakubwa katika kikundi hiki cha Red Brigade. Lakini kama hilo halitoshi, tukio jingine baada ya kumteka inspekta wa polisi, tukio jingine kubwa lilifanyika mwaka 1978. Hapa waliweza kwenda mbali. Kikundi cha Red Brigade nchini Italy, wao waliweza kumteka aliyekuwa waziri mkuu, ambapo walimweka mateka kwa muda wa siku 53. Huyu bwana jina lake alikuwa anajulikana kama Aldo Moro. Sasa Aldo Moro yeye ambaye aliwekwa mateka kwa siku 53, na siku ya 54 hawa jamaa wa Red Brigade walitimiza azma yao ya kuondoa uhai wake huyu bwana, kuondoa uhai wa bwana Aldo Moro ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa nchini Italy miaka hiyo. Lakini tofauti na hapo, ukiendelea kufuatilia utaona kikundi hiki kiliweza kufanya matukio makubwa na matukio ambayo kama nilivyosema hapo nyuma, matukio ambayo hayakuwa rafiki kwa binadamu. Kikundi ambacho mwaka 1988 serikali ya Italy ambapo ilipoamua sasa kufanya kazi yake kwa uweredi na kuamua kukifutilia mbali kikundi hiki ambacho mwisho wake ulikuwa mwaka 1988, ambapo viongozi wakubwa ambao walikuwa wakiongoza kundi hili walikamatwa wakatiwa nguvuni na wakawekwa kizuizini. Na baada ya hapo, ingawa matukio haya ya utekaji na kuharibu magoti ya watu yaliendelea na kuua raia wasiokuwa na hatia yaliendelea, lakini hayakuweza kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu serikali baada ya kuwakamata wale viongozi wakubwa, hawa wengine waliyaendeleza, lakini hayakuchukua muda mrefu kabla ya kuweza kufikia tamati. Basi tuseme nini? Leo tumeweza kukuletea Historia fupi kutokea nchini Italy na kikundi kilichokuwa kikijulikana kwa jina la Red Brigade, kikundi ambacho kilikuwa kina mlengo wa kushoto. Sasa basi, mpaka wakati mwingine hapa TanAfrica TV, kazi yetu ni kukuelimisha wewe Mtanzania ili akili za kuambiwa uchanganye na za kwako, uangalie nini kilicho bora. Mpaka wakati mwingine hapa hapa TanAfrica TV.